Hujambo, haitumai utakuwa mzima kabisa, buheri wa afya. Karibu katika simulizi nzuri ya mapenzi iitwayo I Was Born to Love You. Kumbuka mwandishi wa simulizi hii nzuri ya mapenzi ni Jessica Brown. Karibu sehemu ya 4. Sehemu yetu nzuri ya tatu iliishia pale ambapo Colin akiwa anakula mama yake mezani. Colin kutokana na kuwa ameshiba sana alijikuta anatapika, na mama yake alipoona yale matapishi alipandisha hasira sana. Sasa endelea na dude hili hapa, I Was Born to Love You, maudambu ya humu ndani. Colin, umeanza lini kula kwa watu? Mama Colin aliuliza kwa hasira sana. I'm sorry mami, ni bahati mbaya tu, Colin aliongea huku amepiga magoti akilia. Colin, umenikosea mno leo. Hivi unajua ninavyozunguka kukutafuta wewe mbute, ukuishia kunizurulisha tu. Umefanya kosa ambalo sikutaka uje ulifanye, kula kwa watu. Like serious Colin. Tena dagaa ambao hata hawajachambuliwa vichwa. Umenidhalilisha sana. Najaribu kufanya kazi mwanangu ili nikupe maisha mazuri, ule chakula kizuri, lakini unaenda kula kwa watu ugali dagaa. Bullshit. Mama nisamehe, walinilazimisha sana, lakini mimi nilikataa. Colin, unajua uzito wa kosa lako ni adhabu gani nakupatia? No mami, don't do that to me. Mama, I'm your son. Why are you treating me like that? Colin aliongea kwa uchungu sana. Mama alijua adhabu inayofuata sio nzuri kwa upande wake. Mama Colin hakusikiliza maneno ya mwanaye zaidi ya kuchukua funguo moja kati ya funguo nyingi alizokuwa nazo. Alimwambia nifuate. Mama please, I will not repeat, just for me. Colin alilia sana, ikabidi mama yake amchukue kwa lazima hadi kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa na giza totoro na kumsukuma humo mwanaye, kisha akafunga mlango. Colin alipiga mlango kuomba kufunguliwa, lakini hakupata msaada. Mama Colin alimpa adhabu hiyo kutokana na kujua mwanaye ni muoga sana, hasa hasa giza aliliogopa sana. Mtoe saa 11 alfajiri, Mama Colin alimwambia Sara ambaye ndo binti wa kazi na kumkabidhi ufunguo. Sara huyo alimwambia, madam, huoni kama unamuumiza mwanao mwenyewe? Sara aliongea baada ya kelele za uoga alizokuwa anapiga Colin kwenye kile chumba. Wewe ni nani wa kuniambia cha kufanya kuhusu mwanangu mwenyewe? Kwa hiyo akikosea nisimwadhibu? Shika adabu yako Sara, na uzingatie kazi yako na sio mwanangu. Mama Colin aliongea na kuondoka kuelekea chumbani kwake. Asubuhi na mapema kabisa, Sasha anajiandaa na kuelekea shule. Wenzake walimsaidia kusukuma kiti hadi walipofika shule, kila mmoja aliingia darasa lake. Lakini muda wa mapumziko ulipofika, Sasha alitoka darasani kwake na kwenda sehemu ya uwanja wa mpira ambapo wanafunzi wengi walikuwepo wakicheza michezo mbalimbali ya kitoto. Lengo la Sasha lilikuwa ni kupata msaada wa kusaidiwa kujifunza kutembea. Akiimba msaada kwa kushushwa kwenye kile kiti chake, na kama alivyoambia kwamba anahitaji msaada wa kujifunza kutembea, wanafunzi wenzie walianza kumfanyisha mazoezi, japo ilikuwa ni ngumu kwa miguu ambayo haijawahi kutembea. Miguu ilikuwa mizito na aliumia sana wakati wa kufanya mazoezi na hata kumpelekea kulia sana. Dakika za muda wa mapumziko kwa wanafunzi ziliisha na ilibidi wanafunzi tu warudi madarasani na kuendelea na masomo kama ilivyo kawaida. Masomo yalifika tamati, muda wa kurudi nyumbani uliwadia katika shule ya Furaha. Watoto wengi walifurahi muda wakaanza kukimbia kurudi nyumbani. Kama alivyokusudia moyoni, Sasha aliendelea kufanya mazoezi ya kutembea wakati wa kurudi nyumbani, na alisaidiwa na watoto anaokaa nao katika kituo kimoja. Walipokaribia kufika kituoni, aliwekwa kwenye kiti chake ili walezi wao wasijue chochote kuhusu mpango wao. Sasha alianza kusukuma kiti chake, maana ilikuwa marufuku mtu kumsaidia ili ajifunze na yeye kujitegemea mwenyewe endapo atakosa msaada wa mtu kumsukuma. Aliendelea kujisukuma huku watoto wengine wakiwa wametangulia mbele na yeye yupo nyuma, lakini ghafla Alihisi akisukumwa na mtu kwa kasi sana, na ukizingatia sehemu iliyokuwa anapita ilikuwa na kamlima kidogo. Kwa upande wake alifarijika sana na kusaidiwa, ila alihofia kuonwa na walezi wake wa pale kituoni kwao, maana ni kesi kubwa sana. Mbona wenzako wamekuacha? Swali hili lilimfanya Sasha ageuke na kuangalia ni nani aliyemuuliza vile. Ni wewe Sasha? Alishangaa sana. Usiniite wewe Corinne, aliongea huku akipambana kupandisha mlima. Kwa nini umerudi tena huku? Nimewakumbuka sana, nimetoroka shule nikaja kuwaona, Corinne aliongea bila wasiwasi. Umetoroka shule? Ndio, unajua nimetorokaje? Very simple. Wakati wanafunzi wengine wanapanda gari la shule na mimi nikapanda gari. Gari lilivyokuwa linatoka kwenye geti la shule, anko dereva akashuka kwenda kuongea na security guide, ndipo nilipopata nafasi ya kutoroka nikaja huku, Corinne alisimulia huku akijiona mshindi sana. Kwa nini sasa unafanya hivyo? Huoni kama unamsumbua mama yako pamoja na walimu watakuwa wanakutafuta? Mimi hata siwasumbui, ila nataka kumsumbua mama yangu. Yeye ndiye huwa ananifuata shule, nataka aende leo asinikute. Corinne, sio vizuri kumsumbua mzazi. Hivi unajua mama yangu vizuri? Alicheka. Yule sio mzazi, ni Idi Amini. Wewe ni mtoto mjinga. Unamjua Idi Amini wewe? Ndio namfahamu. Nimesoma habari zake na pia mama yangu alinisimulia kuhusu vita ya Kagera. Na wakati wa vita hiyo, yeye pia alikuwa mwanajeshi. Basi mama yako ni hatari. Soga ziliendelea kati ya Corinne na Sasha hadi walifika kituoni. Hakuna aliyeuliza wala kujali ujio wa Corinne, kwani walezi wa kituo kile walizoea kupata watoto wengi ambao walikuwa wanakuja na kuondoka. Muda huu ilikuwa ni saa 11 jioni, hivyo walipata nafasi watoto ya kucheza. Walimfundisha vitu vingi sana Corinne aliyekuwa hajui chochote. Ilipotimia saa 12:30 walipata chakula, na siku hiyo ilikuwa ni siku ya makanda hivi. Hivyo Corinne alishiriki japo hakuwa na kasi sana kwenye kula kama watoto wengine. Alijitahidi kuambulia hata tonge 6. Aliaga na watoto wenzie kisha akaondoka kurudi kwao. Wasiwasi ni kipimo cha akili. Ndivyo ilivyokuwa kwa Corinne. Alikuwa na wasiwasi sana maana alichelewa kurudi nyumbani na aliwaza atamweleza nini mama yake kufuatia na tabia yake ya kuchelewa kurudi nyumbani. Siku hii bahati ilikuwa yake, kwani mama yake alikuwa bado hajarudi nyumbani kutoka kule kazini. Sala alimpokea vizuri na haikupita muda mrefu simu ya mama yake iliita. Hello madam. Sala alipokea akiwa na hofu kidogo. Vipi huyo mtoto? Yupo nyumbani hapo? Ndiyo madam, yupo chumbani kwake anafanya homework. Ah, sawa. Maana leo sikumfuata, kuna kazi ilinibana kidogo hapa ofisini. Kwa hiyo nilimwagiza amfuate. Amekuja na usafiri gani? Ni hakumalizia sentensi maana aliogopa anaweza kuongea uongo, maana hakujua usafiri gani. Mama Colin alifoka. Madam, ni kiukweli mimi sijui, maana nilikuwa ndani nimemwona tu anaingia. Sala atakuja nikufanyie kitu kibaya. Nina huyo mbute mwenzio, ngoja nirudi. Kuna kitu hapa mnanificha. Hapana madam, ni pikipiki ili oh. Simu ilikatwa hata kabla ya kumaliza kujieleza. Nini kitafata? Usikose sehemu ijao. Kikubwa zaidi usisahau kuweka komenti yako hapo chini, utakuwa umetisha zaidi. Karibu kwenye simulizi nzuri ambayo inakupeleka kwenye mapenzi itakayokufanya kukuburudisha na siku yako ikawa vizuri zaidi. Kumbuka simulizi hii inaitwa I Was Born to Love You. Nimezaliwa kukupenda. Msimuliaji wako ni mimi Wizo wa Watu na mwandishi anaitwa Jessica Brown. Bye bye.